Now let's talk about what has been happening in Kenya for the past 3 days. BBC released a documentary, Blood Parliament, commending their work. They did extra, extra job taking the footages and giving possible hints of the people who were involved in killing Gen Zs. Kudos, BBC, by the way, you did a great job. Now, it's sad that our media didn't think to do about this until an international media came in and did the work for them. I want to say that it's a sad state that we are in as a country, seeing the government still, until after that video, they are not doing anything to show that the people who were killed during the protest are given justice. They are doing nothing. They just take our lives as just something that can be taken away from us. They don't take it and they do not uphold it as our right. They do not take it seriously. They seriously do not think that we are supposed to be living. They take it as people who just, as because we are just against them, they can take our lives anyhow, anyhow. Ruto, you are failing us. You are failing the Gen Z. You're failing the Kenya. You're failing your citizens. You're failing the people who elected you into power. You're failing us because you are not protecting our lives. And even after those hints were given, nothing has been taken. The deaths, the people who met their death, their family have not seen justice. We need something done for these people. Coming to the killing, the following day, even before the BBC News just went down, 7 people are killed in a protest, showing how much this government do not uphold our lives. They do not uphold the lives of citizens. They are taking it just as something they can take it away anytime, anyhow. Given a chance, they are ready to kill. Given a chance, they are ready to shoot. Now, 7 people were killed. Even BBC News, even before BBC News came down, they are killed from protest, from speaking up, from expressing their rights, from expressing themselves that this one is injustice to us, we need justice done to us. Now, Ruto, you must resign because at this point, you do not take your citizens seriously. And I think you are just there for personal gains. You're just there as a self-centered president, only there to just make your agendas move forward without considering your citizens, without considering our lives, without considering whatever we are feeling and whatever we want the country to take direction to. Now, it's sad that after the killings, an MP stood in parliament and said that people are getting killed each and every now and then, and we should move on. Now, one of you have been killed. I think it's high time we move on as a country. Because now you're standing up, mourning, while ourselves were being killed and you did nothing. You advised us to move on. Now, move on yourselves. Move on. Move on. I'm sorry for the death of MP Charles Were, but anyway, as a country, it was sad seeing that it's coming from a member of parliament, somebody who is supposed to represent people, somebody who was elected to represent us, going and standing in parliament to say that we should move on. It was sad. This government is failing left, right, and center. And as Justice Direction Party, we will stand with justice. We are going to speak up whenever we need to speak up. And if we come to the government, we are going to uphold people's life. That one is going to be a number one priority. And justice will always be served. Nguvu yetu wana Justice Direction Party, let us move on from this and let us work towards a better Kenya.
Habari ya Wanakenya popote mlipo. Mimi leo hii nataka nizungumze swala ambalo ni nyeti zaidi. Hii chorus tunayosema Ruto must go haitatusaidia. Hii ni kama nyimbo nyingine ambayo tumeibuni, badala yake tubuni jinsi ambavyo tunaweza kumtoa Bwana Ruto pale State House ama Ikulu. Njia ni moja tu na kadi ni moja tu, ndugu zangu. Wewe kama mzazi na unajua kwamba uko na mtoto ndani ya nyumba ambaye amekimu miaka 18, tafadhali kama mzazi mzalendo wa hii nchi ya Kenya, tafadhali tafutia mtoto kitambulisho. Hakikisha mtoto ako na kitambulisho, hata kama yuko kwenye chuo ama hata kama yuko kwenye shule, Awe na kitambulisho. Ni haki yake kukuwa na kitambulisho ya taifa letu la Kenya. Ya pili, hakikisha kwamba mtoto wako awe na kitambulisho ya kupiga kura. Hilo ndio itakuwa muhimu zaidi, kwa sababu tunapiga mahesabu ikifika 2027 vijana wetu wa leo watakuwa wako kwenye miaka ya kuchukua na kupiga kura. Hatuwezi kusema Ruto must go. Going where? The only thing ni kwamba we had already make a mistake. Now we have to look the solution towards that mistake. Na hiyo solution ni moja tu. Watoto vijana ambao tuko nayo miaka 18 mpaka 2026 watakuwa ni vijana milioni 27. Milioni 27 wote wakichukua kitambulisho na wachukue kitambulisho ya kupiga kura moja kwa moja, hiyo hesabu ya Ruto must go itakuwa imekamilika. Kwa hivyo naomba vijana wote popote kutoka kwa vyama mbalimbali mpaka chama cha Justice Direction Party JDP kwamba tuwe na ushauri kubwa, tuwe na maneno makubwa kutoka kwa vijiji mpaka mjini. Hakikishe kwamba vijana wetu wamepata ID. Vijana wetu wamepata kura ya kupiga, yani ID ya kupiga kura mwaka 2027. Hiyo ndio itakuwa Ruto must go. Otherwise tutakuwa tu tunacheza mchezo ya paka na panya, kwa sababu wanayoumia ni sisi, sio wao. Minority wana celebrate, majority wanaumia. Kwa hivyo ni wewe na ni haki yako ndani ya katiba ya nchi, ni haki yako wewe kukuwa na kitambulisho ya kura na kukuwa na kitambulisho ya nchi ili uwe mpigaji kura halisi mwaka 2027. Ya mwisho, this time round lazima tuangalie ni chama ipi ambao iko na malengo gani kwa wananchi wake. Tusiangalie sifa ya chama, tusiangalie sifa ya kiongozi ambao iko ndani ya hiyo chama. Tuangalie vitendo ya hiyo chama na vitendo ya kiongozi ambaye amesimama ndani ya hiyo chama, kwa sababu vyama pia zinatupoteza sana. Unaweza kuona hii chama ni mzuri na tukaisupport, ikifika siku ya kupiga kura tunaipigia kura, lakini ikishakuwa kwenye serikali imebadilika. Kwa hivyo hiyo pia lazima tuzingatie kwa makini vitu viwili: vijana wachukue kitambulisho na wachukue kitambulisho ya kupiga kura. Ya pili, tukue makini kwa vyama ambazo tunajiunga nayo. Lakini kuna chama kimoja mpya imekuja ndani ya nchi, inaitwa JDP. Fanyeni utafiti na muingie ndani ya hiyo chama. Ni chama cha wananchi, ni chama cha kujali maslahi ya kila mwananchi ndani ya nchi yetu ya Kenya. Justice Direction Party. Kujeni kwa wingi ili tupate ile majibu ya Ruto must go. Asanteni sana na Mungu awabariki.
You are watching Wasos TV.